Ahlan wa sahlan marhaban bikum ayuha al-islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika tafsiri ya ndoto na leo hii tutatizama tafsiri ya ndoto ya ndoa. Ndoa ama kwa lugha ya Kiingereza wanaita marriage. Nini maana yake? Kwa lugha ya Kiarabu wanaita nikah. Nini maana yake ukiota katika ndoto yako unafunga ndoa ama unashuhudia ndoa, utapata taarifa gani? Unabashiriwa nini? Nini ufahamu? Twende pamoja mwanzo mwisho. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Ndoa katika ndoto inawakilisha uongozi wa Mwenyezi Mungu na huduma kwa watumishi wake. Ndoa katika ndoto pia ina maana ya kifungo jela, madeni, huzuni, dhiki, kubeba dhima au kujaribu kufikia nafasi ya cheo. Kama mtu anaoa mwanamke anayejulikana katika ndoto yake, maana yake ni kwamba yeye atajitahidi kukidhi majukumu ya kawaida kama mume. Kama mtu aoa mwanamke asiyejulikana katika ndoto yake, basi hiyo moja kwa moja italeta tafsiri kifo chake, au inaweza kumaanisha kuhama kutoka nyumba ya zamani na kuhamia nyumba mpya. Kama mwanamke mgonjwa anajiona anaolewa na mtu ambaye hamtambui au hajui jina lake katika ndoto, maana yake ni kwamba anaweza kufa kutokana na ugonjwa wake aliokuwa nao kwa wakati huo. Kama mtu ambaye anaona mwenyewe anafunga ndoa katika ndoto anastahili, ina maana kwamba atafikia cheo cha juu kazini, nafasi yenye kufaa. Kama sherehe yake ya harusi inahudhuriwa na mashahidi tu pekee katika ndoto, maana yake ni kwamba yeye amefanya agano na Mwenyezi Mungu. Kama amefanya sherehe ya harusi katika mila na sikukuu katika ndoto, ina maana kazi mpya, au inaweza kuwa na maana ya kupata umaarufu au kuwa mbunifu kwa sifa zake, mbunifu kwa sifa zake njema au tabia. Ndoa katika ndoto pia inafasiriwa katika kuhusishwa na biashara. Kama mtu kaoa mwanamke kisha yule mwanamke akafa muda mfupi baada ya harusi yake katika ndoto, maana yake ni kwamba yeye atafanya kazi ambayo kwamba hatopata chumo kwake, ila kazi ngumu, kutaabika na dhiki. Kama mtu kaoa mzinzi katika ndoto yake, maana yake ni kwamba yeye ni mzinzi. Kama mtu kaoa mtu mtata mwenye fujo au mke mwenye kutawala katika ndoto, maana yake ni kwamba harakati zake zitaathiriwa na vikwazo mbalimbali. Kama mtu kaoa marehemu mwanamke aliyekufa katika ndoto, maana yake ni kwamba ata review mradi wenye faida ambao hapo awali aliutelekeza. Kama mtu amemuozesha mama yake katika ndoto mmoja wa rafiki zake, maana yake ni kwamba yeye atauza nyumba yake. Ikiwa mwanamke mjamzito anajiona kufunga ndoa katika ndoto, maana yake ni kwamba atazaa msichana. Kama anajiona katika harusi yake usiku katika ndoto, maana yake ni kwamba yeye atazaa mvulana. Narudia, kama anajiona katika harusi yake usiku, yani anafunga ndoa usiku katika ndoto yake, maana yake ni kwamba yeye atazaa mvulana, mtoto wa kiume ama boy. Kama mama ambaye ana mtoto wa kiume anajiona kufunga ndoa katika ndoto, maana yake ni kwamba atamwozesha mtoto wake. Kwa ujumla, ndoa ya mwanamke aliyeolewa au mwanamke asiyeolewa katika ndoto inamaanisha faida. Kama mwanamke kaolewa na marehemu mwanaume aliyekufa katika ndoto, maana yake ni kwamba atapotea na kuwa maskini. Kama mtu anajiona anaoa mwanamke wa pili katika ndoto, hii ina maana faida. Kuoa binti wa mtu maalum mwenye elimu katika ndoto inamaanisha mafanikio. Kama mwanamke mgonjwa kaolewa na mtu mwenye elimu katika ndoto yake, ina maana ya kwamba hatapona kutokana na ugonjwa wake. Kama mtu anajiona anaoa jamaa yake aliye hai ambaye ni katika kiwango cha ujamaa ambaye anaizuia ile ndoa katika ndoto yake, Maana yake ni kwamba atazuia uhusiano wake na yule jamaa huyo au na yule jamaa yake, uhusiano wa kijamaa au na familia ya yule mwanamke. Vinginevyo, kama kwamba jamaa amekwisha kufa, ina maana kwamba atawasiliana na jamaa wa yule mwanamke mara moja na kuanzisha uhusiano wa kirafiki pamoja naye. Hiyo ndiyo tafsiri ya ndoto ya ndoa. Katika usingizi wako ukiona ndoa, basi hiyo ndiyo maana yake. Kwa tafsiri mbalimbali za ndoto, basi usiache kusubscribe chaneli hii. Kama ni mara yako ya kwanza kunisikiliza na kuangalia chaneli hii, basi fanya hivyo, bonyeza na alama ya kengele upate notification mbalimbali pili ninapopandisha, basi na wewe uweze kupata tafsiri za ndoto na uweze kukomenti kutaka kujua ndoto unayoikusudia ulioota, kulike, kuonyesha tuko pamoja, kushare na wengine wanufaike na elimu hii na maarifa haya. Waaza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.